Yes, ni ndani ya Bongo5 ndani ya Nairobi, of course ni katika uzinduzi wa album ya Diamond Platnumz, tunazungumzia A Boy From Tandale. Kama unavyocheki tupo kwenye red carpet na wasanii tofauti tofauti ambao tunaweza kupiga nao story, lakini pia unaweza kujua ni wakina nani kutoka hapa Kenya ambao pia wamekuja kuangalia, lakini pia kushuhudia uzinduzi wa album ya Diamond ambao ni album yake ya pili tangia ameanza muziki. Diamond Platnumz hajakuja mwenyewe, amekuja na timu nzima, anazungumzia WCB full, kuanzia dadake Queen Darleen, tumemwona meneja wake wote Babtali, tumemwona Salam Mkubwa Fella, vile vile kina Lava Lava, Richard Mavoko, Harmonize na wengine kibao. Kwa hiyo Bongo5 tutaleta kila aina tukio ambao kinaendelea hapa ndani, chochote ambacho kitakuwa kinaendelea ndani ya theater, lakini pia kwenye red carpet tunapiga story na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo kaa karibu na Bongo5, usiende mbali.
Dharau moyo wangu utari kugawa wakunipa sina moyo wangu, ndo maana nasisitiza usije na wewe. Baila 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 mama. I say baila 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 mama. Hey, everybody stand up. Yes, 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 yes. Hey, hey, hey. No, no. Let's go, Bob. Hey, hey. So I'm in love with you. It's nothing I wouldn't do. Catch a bullet for you. As long as you want me to. I'm in love with you. It's nothing I wouldn't do. Catch a green for you. As long as you want me to. Penzi tani pamba ngojea, uba kama tanga segea. Cause you know you're my coco. Kutoka Mazabe, kisha twazi toka Kisera, isa wakakokera, baada ya chali kimoko. Cause I just wanna let them know you're my African beauty. Hey, hey, African beauty. Oh yes, you're African. Oh, oh, hey, African beauty.
Jamani, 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 jamani. Jamani, tukisema kwamba tushukuru tumefanya kazi nzuri leo, lakini kazi kubwa sana imefanywa na dada. Zile set zote, production yote iliyopanga, sio kwa Tandale, sio Kitanda.
Nimefanikiwa kumpata mmoja wa wadau wa muziki East Africa. Namzungumzia mzazi Willy Tuva. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Imekwaje shughuli nzima, imekwaje leo?
Imekuwa moto sana, imekuwa moto sana.
Na kitu ambacho amefanya Diamond Platnumz leo, msanii wa kwanza East Africa ambaye amefanya kati ya vitu vikubwa sana kwenye sanaa. Unazungumzaje uzinduzi wa leo, ina umuhimu gani kwa sanaa ya East Africa?
Ameonyesha kwamba kuna umoja na kuna umuhimu wa kuweza kuja pamoja. Msanii wa Tanzania anaweza kuja Kenya na akafanya kitu kikubwa, na pia wasanii wa Kenya wanaweza kusupport muziki wa Afrika Mashariki na kusupport msanii hata kama ni wa nje.
Kwa hii inakuja kama changamoto kwa wasanii wa nyumbani pia,
Siwezi nikasema tu ni changamoto, ni hamasisho.
kwa maana kwamba wanatakiwa kuiga kitu kama hichi.
Ya, sio kuiga tu. Inatakana tufanye vizuri, tuweze kujifunza kutokana na Diamond, tuhamasike kwamba inawezekana. Msanii wa Kenya pia anaweza kwenda Tanzania akafanya kitu kama hiki.
Naam. Okay, kwa hiyo una ujumbe gani kwa Diamond Platnumz usiku wa leo?
Niendelee kukaza tu. Aendelee kufanya kazi nzuri, azidi kuimarisha na kuiunganisha Afrika Mashariki, na kikubwa ajaribu pia kufanya kazi na wasanii wa Kenya zaidi.
Kweli kweli kabisa. Na ujumbe gani kwa Afrika Mashariki, kwa engo ya muziki wa Afrika Mashariki?
Pamoja twende mseto East Africa.
Asante sana mzee.